E bwana, baada ya Mwijaku kumpa ushauri Baba Levo wa kutokuwa chawa wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia kwa sababu Diamond yeye ni competitor wake, official Baba Levo mwenyewe ameona sio kesi siku ya jana, baada ya kuingia kwenye Insta live yake akamchana ama akaongelea kuhusiana na kile ambacho Mwijaku alimshauri. Karibu sana kwenye E-Trend, mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini pia siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry. Nikwambie tu nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno, lakini pia kwa Victor Electronics. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya nyumbani na maofisini ambavyo vinatumia umeme, bila kuwasahau Lifeline Technology. Kama nilivyokuambia siku ya leo kuna story hii hapa ambayo inamuhusu Baba Levo pamoja na Mwijaku, ikiwa ni siku chache ambapo tulifanya mahojiano pia, ikiwa ni mahojiano na waandishi wa habari Mwijaku kupitia ile siku ambayo ilikuwa inazinduliwa album ya Darasa ambayo inafahamika kama A Slave Becomes a King, hapo ambapo tulipata nafasi ya kupiga story na Mwijaku, naye akamshauri Baba Levo kuhusiana na muziki wake sasa hivi ambavyo anaendelea. Ukiangalia sasa hivi kama Baba Levo amekuwa akiongelea sana muziki wa Diamond Platnumz, tofauti na vile ambavyo watu wanatamani ama mashabiki zake wanavyokuwa wanafuatilia kazi zake. Kwa hivyo Mwijaku akaona amshauri kwamba unachokifanya sicho. Na ukiangalia ni omboi yule mwenyewe anaongea, anasema bwana, huyu ni omboi kabisa, mimi simchukii na nafanya hivi kwa sababu huyu ni mtu wa nyumbani.
Okay, yeye anachodai Mwijaku kwamba Baba Levo ameenda kuwa shabiki wa mtu ambaye ni mshindani wake. Yaani mtu ambaye ni mshindani wake, yeye kaenda kajigeuza kuwa shabiki according to Mwijaku.
Oh yeah? Sasa kuna tatizo gani hapo mtu kuwa karibu? Kwa sababu hata ukisikiliza kile ambacho amekijibu Baba Levo ni kwamba hakuna tatizo, kwa sababu yeye mwenyewe naye anatafuta njia ya kuinuka, kwa sababu anasema Diamond Platnumz ni kama mlima, kwa hivyo anajaribu kutafuta namna yeye ya kupanda akae juu pale ambapo anatamani kuwa.
Yaani alichokimaanisha Mwijaku ni kwamba wewe leo hii Amirado, mtu ambaye unashindana naye, yani wewe ushinde, umshinde yeye, huwezi kuwa tena shabiki yake. Yani yeye anaona kama Baba Levo na Diamond walikuwa wana compete. Sasa Baba Levo kwenda kuwa karibu ya Diamond kama shabiki yake, hiyo inamshusha kimuziki wake. Na Baba Levo mwenyewe anakwambia unanishindanishaje na Diamond wewe? Mimi naweza kushindana na Diamond? Usinishindanishe na Diamond. Kama umesikia Baba Levo alikuwa live na kwenye maswali pale watu wakawa wanamwambia yeye ni chawa wa Diamond na nini, akasema yeye ni chawa Pro Max kwa Diamond.
Oh yeah. Lakini mimi kwa nilichomuelewa Mwijaku ni kwamba ana deal sana na kuhusiana value pamoja na brand ambayo na amejiwekea Baba Levo, kwa sababu kama umetengeneza brand yako kwa takriban miaka 20 na kitu, Baba Levo tunamfahamu. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye very funny guy, yani ni mtu ambaye entertainer kama anavyosema Mwijaku, yani ni mtu mwongeaji sana na nini. Hata kuna kipindi watu wakamshauri pia ajaribu kuangalia upande mwingine ya upande wa comedy na nini, lakini sasa yeye anavyoamua kuwa shabiki wa maisha ama muziki wa mtu mwingine, ina maana tayari anaua ile value yake kama msanii, lakini pia ana brand yake inapungua, kwa sababu ukiangalia Mwijaku ametolea mfano kuhusiana na nyimbo ambayo ameifanya na Diamond, ni kwamba Baba Levo anamtumia msanii mwenzake ili kuwa juu. Ina maana ni wazi kabisa hata huyo msanii naye anaweza asikubali yeye kuwa juu, Baba Levo juu yake, kwa sababu kama ukiangalia ngoma ambayo amefanya na Diamond iliweza kushika namba 1 on trending kwenye YouTube, na ndio kitu ambacho Mwijaku anaongelea.
Lakini Baba Levo yeye ukimsikiliza anakiri kwamba yeye amefanya hivyo, yani kaenda pale kwa ajili hiyo. Anakwambiaje, hata ungekuwa wewe uko karibu na Diamond ungetoka? Yani ukimsikiliza live yake anaongea vitu vingi sana. Ambacho hataki ni kwamba Mwijaku asimshauri, anamshauri kama nani? Yeye ameamua, yani yeye ndo anayajua maisha yake. Hata kipindi hicho ambacho mnasema alitengeneza thamani yake, anajua alichokuwa anakipitia na anachokipitia sasa hivi. According to Baba Levo, yeye yuko sawa kabisa kuwa chawa wa Diamond Platnumz. Mwenyewe anasema yeye ni chawa Pro Max, kwamba ni hujamsikia kwenye live yake?
Oh yeah?
Na yuko sawa kabisa. Na kutoka pale karibu na Diamond afukuzwe, labda afukuzwe ndo atatoka. Ile hivi kawaida no, yupo sana, yani yupo sana. Na sasa hivi yuko mbali na Shilole, unajua.
Oh
Kasema wako sawa na nini, ila zile za kutumana tumana na Shilole na nini, sasa hivi Shilole ajitegemee, yeye yuko busy na boss kubwa. Kwa sababu video inakuja milioni 24, yeye angetoa wapi?
Yeah, ni moja kati ya kitu ambacho amekiongea Baba Levo hata kwenye Insta live yake ambayo alienda jana, pia akaizungumzia kwamba wiki hii huenda tutegemee kushuka video ambayo ni bonge moja la video, I mean Africa itazizima hapo, wenyewe wataelewa kwa kile ambacho kimefanyika kwenye hiyo video ya milioni 20 kama ambavyo tunaambiwa. Wengine wanasema mbona kama masifuri yanaongezwa hapa, ngoja tuione hiyo video.
Na mwenyewe anasema kwamba basi video ikitoka tutakaa, tutawaweka pale ma video vixen.
Na amesema yani ni movie, yani ni kama movie, sio ni movie ya kutisha.
Sasa ndo kama mnahisi anaongeza sifuri, atawaweka pale ma video vixen, mavazi yao, body zao zilivyo, kila kitu ambacho kimegharamiwa pale ataweka pesa zake pembeni, alafu tutapiga hesabu. Lakini pia speaking of Baba Levo, alikuwa na interview The Switch ya Wasafi FM, na alichokizungumzia ni kwamba yeye alikuwa na shida na gari.
Oh yeah.
Akaambia Mondi, naomba nivutie mkoko basi. Mondi akamwambia chagua, nikuvutie mkoko au nilipie video. Nikikupa gari, video hakuna. Nikikupa video, gari hakuna. Sasa gari peleka huko basi nilipie video.
Kwa hiyo yeye akachagua akae namba 1 on trending kwenye YouTube walau hata mara moja.
Lakini hiyo no video, yani sio nyimbo, video.
Oh yeah.
Nafikiri ilikuwa baada ya nyimbo kutoka tayari. Akamwambia nataka tuwekeze kwenye video. Video milioni 24. Gari sasa sijajua alikuwa anataka gari ya bei gani. Kwa hiyo nikupe gari au nilipie video. Na hiyo video sio kwamba anafanya bure, according to him anakatwa kwenye mshahara.
No, baadaye alikuja, hiyo aliongea kwenye The Switch, lakini baadaye alikuja akaweka wazi ni kwamba Diamond ametoa tu na sio tena kwamba atakatwa kwenye mshahara. Right, yeah, aliandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kwamba imetolewa tu, Diamond amesamehe, amefanya tu kama amefanya kama charity, na ndio sababu ambayo inamfanya pia Baba Levo aendelee kustick pale, kwa sababu anaona kabisa ni sehemu ambayo kwake inampa faida.
Okay.
Yeah. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia Mwijaku alimshauri Baba Levo ni kuhusiana na kumdiss Harmonize. Ni kwamba hapa katikati ameonekana kama anamwongelea Harmonize kwenye interview zake, akihojiwa, akiulizwa kuhusiana na Harmonize amekuwa akijibu na nini. Kwa hivyo Mwijaku amemwambia ama alimshauri kupitia interview ambayo alifanya na waandishi wa habari siku hiyo ni kwamba aache kumdiss Harmonize. Kwa sababu gani? Kwa sababu Baba Levo ametumia muda mrefu sana, karibuni hata miaka 20, miaka mingapi huko ya maisha yake kwenye muziki, lakini hajafanikiwa kama ambavyo amefanikiwa Harmonize. Harmonize ameweza kufanikiwa kwa muda mchache sana and ametoka na ana watu sasa hivi ambao wanamtegemea kwenye maisha yao. Yani ni kwamba watu wanaangalia pale, yani kwamba Harmonize yeye ndio anawagharamikia, sijui kula, kuvaa, kufanyaje, maisha yao yanaendeshwa kupitia kile ambacho Harmonize amekitengeneza, brand yake, ukubwa wake. Sasa hivi anamiliki lebo yake, ana wasanii wake ambao anawasimamia. Ina maana Baba Levo asijaribu kujilinganisha na Harmonize, lakini sio kujilinganisha tu, hata pia kumuongelea kwa ubaya na nini. Kwa hivyo ilikuwa ni moja kati ya ushauri ambao Mwijaku alimpa Baba Levo.
Lakini Baba Levo, mimi unajua Baba Levo vitu vyake huwa sichukulii serious kwa sababu ya yeye mwenyewe alivyojiweka.
Oh yeah.
Unakumbuka kuna video moja Harmonize alikuwa anamwambia Zuchu, Baba Levo, Baba Levo unamuogopa? Achana naye, sijui nini. Sasa leo nimepita pita kwenye Insta story ya Baba Levo, nikakuta kuna mtu maksudi mazima alimposti Zuu, alafu akamtagi Baba Levo.
Oh yeah.
Kwa na yeye ilivyoenda kwake tu akaiposti moja kwa moja. Yaani alivyomentioniwa yeye akaiposti pia. Ukipita kwenye Insta story ya Baba Levo utamkuta Zuu Konde Girl ametulia pale, hana tabu. Yaani ukitaka kujua Baba Levo huwa hayuko serious na mambo ambayo anayaongea, just to make funny. Ndio huwa anaongea hivyo.
Oh yeah.
Harmonize hivi, hanangwa, sijui nini hivyo. Lakini leo Konde Girl katulia pale kwa Chawa Pro Max.
Oh yeah, bana, hiyo hapo ndio story ambayo inamuhusu Baba Levo pamoja na Mwijaku kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wamekuwa ni watu ambao kidogo wanarushiana rushiana maneno kama ambavyo tunaelewa. Mwijaku ni mtu mwenyewe anajiita msemaji wa maisha ya watu Instagram. Amekuwa akiongelea sana kuhusiana na maisha ya watu, amekuwa akijaribu akiona nafasi kwamba bwana hapa mbona kama kitu hakijakaa sawa, yeye huwa sio mtu wa kuvunga vunga.
Amemwambia Shilole hii ndo ngapi kujaribu?
Yaani hiyo ndoa yake ya mwisho kujaribu. And Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa story hii na nyingine nyingi ambazo tutakuwa tunakusogezea hapa. Tunafahamika kama Rick Media TZ kwenye Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kwa upande wa Instagram pia ni hivyo hivyo. YouTube tunapatikana kama Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter kwa niaba ya Serafin Jerry. Bye bye.